Leo tulikuwa tuna mbio mbili zinafanyika hapa nyumbani, JKT Marathon pamoja na Moi Marathon, na ni kwa sababu hii nimemwalika tena hapa gwiji wa riadha Kanali mstaafu Juma Ikangaa, babu wa miaka 65, mshindi wa New York City Marathon mwaka 1989 kwa muda wa rekodi wa saa 2 dakika 8 na sekunde 1, na mshindi wa pili mara tatu mfululizo kwenye Boston Marathon kuanzia mwaka 1988. Yeye anaitwa Juma Ramadhani Ikangaa, mimi naitwa Mahmud Ramadhani Zuberi. Karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Kama sikosei umewahi kufanya ibada ya hija?
Sijaenda kufanya ibada ya hija, lakini nina dhamira ya dhati ndani ya moyo wangu, inshallah mwakani naweza nikafanya.
Aha. Sawa, vizuri sana. Moja kati ya vitu ambavyo nilipanga ni kuuliza mapema, umeona hizi marathon ama uko unafuatilia hizi marathon za JKT Marathon na Moi Marathon?
Nimeziona.
Mbio kama hizi zinapokuja kwa wingi zina faida gani kwa wanariadha wa nyumbani?
Kwanza kwa mwanariadha wa nyumbani ni kujipima yeye mwenyewe katika mazoezi anayofanya katika mchezo huo. Je, muda aliokuwa anahitaji ukilinganisha na rekodi ya taifa na rekodi ya Afrika na kimataifa, je, ameufikia? Hiyo ni moja. Pili, marathoni kama hizi zinachangia huduma kwenda kwenye jamii. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa mfano Moi wanachangia miguu bandia kwa wale ambao wenye uhitaji. Na hii nafikiri zile fedha walizozikusanya basi zitaenda kwenye sehemu ambayo walikuwa wamepanga. Lakini tatu ni sherehe ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa toka lilipoanzishwa. Nafikiri ilikuwa mwaka 1963.
Sawa sawa. Wewe ulikwenda JKT mwaka gani?
Mimi nilikuwa JKT kwa mujibu wa sheria mwaka 1976. Nimekaa Makutupora pale mwaka mmoja, na ndio kipindi ambacho sisi kilitugusa kwa sababu ya azimio la Msoma. Unapomaliza form 6 yako uende JKT mwaka mmoja, ukishamaliza huo mwaka mmoja ufanye kazi miaka miwili ndio uende chuo kikuu. Kwa hiyo mimi nilikuwa Makutupora pale Operation Mapambano, na namba yangu ni F9480 mpaka leo nakumbuka. Nimekaa mwaka mzima pale licha tu ya ile miezi 6 ya mwanzo. Miezi mitatu ilikuwa ni basic military training ambaye ni naita kuruti chapa vumbi. Na baada ya kumaliza zile wiki 6 nikachaguliwa tena kwenye kozi ya volunteer leader. Baadaye nilipofanya vizuri wakanibakisha pale kuwafundisha wengine, intake ilikuwa inafuata ambayo ilikuwa ni operation Chama Kimoja kama sikosei. Naam.
Nakumbuka mafunzo haya ya kijeshi yalikupeleka hadi Misri.
Yes. Baada ya kumaliza mwaka mmoja pale, ilipofika Disemba tarehe 8 hivi, makao makuu ya jeshi, kuna ofisa mmoja alituma kutoka makao makuu ya jeshi akaniambia kwamba mimi nimechaguliwa na au nimeteuliwa kazi niliyopangiwa. Maana wakati ule kazi zilikuwa zinatoka utumishi, Central Establishment. Na kabla ya kumaliza form 6 kulikuwa na form wanaleta castle forms, unajaza kazi unazozitaka. Kwa mfano mimi nilichagua foreign affairs, teaching na kazi zingine kama 3 4. Lakini chini ya ile castle form kuna neno NMB, NB, Not a ban, kwamba kazi zote ulizochaguliwa au ulizochagua inawezekana usipate serikali ikakuchagulia kazi.
NB.
Kwa hiyo wakawa wamenichagulia kujiunga na jeshi, lakini nafikiri ilitokana hiyo kwa sababu ya nilikuwa mwanamichezo mzuri. Kwa hiyo wakasema kuendeleza kipaji chake huyu ni bora aende kule jeshini ambako michezo mingi ipo na inachezwa. Kwa hiyo
Kule Misri, Misri ni moja kati ya nchi ambazo zinasifika kwa mafunzo ya kiwango cha juu ya kijeshi na kijasusi. Hebu niambie kule wewe mafunzo yako yalikuwa ya aina gani?
kitu ambacho niliona mafunzo kwanza nilipo Nilipoambiwa kwamba naenda Egypt kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi, nikafurahia, nikafikiri kule kuna shushi. Kumbe mafunzo ya kijeshi ni universe. Nilipoenda kule, yani niliona ni magumu, ni magumu, lakini nilikuwa na dhamira ya dhati kwamba lazima nimalize. Ni magumu kwa nini? Huku nyumbani wakati wa mafunzo saa nyingine unaweza ukapata hata mti ukapumzika wenye kivuli. Lile ni jangwa, kuna vumbi kali, jua kali, hakuna maji. Kwa hiyo lakini hata hayo yote kwa sababu ilikuwa ni dhamira ya dhati na mambo ya ulinzi wa taifa, utaifa na uzalendo umefundishwa huko kwa JKT. Kwa hiyo tulisimama imara na nikamaliza vizuri tu.
Unajua watu huwa wanawachukulia poa sana wanamichezo ambao wako jeshini, kumbe kuna wengine ni vyuma.
Kwanza notion kubwa karibu kwa wanamichezo watu jeshini wanafikiria wanamichezo wa michezo yote hawakwenda shule. Nina BACC ni military, nina shahada ya uzamili katika mambo ya uchumi na maendeleo ya jamii. Shahada ya kwanza ya kwangu ni sayansi ya siasa na utawala wa umma, Political Science and Public Administration. Nimesoma chuo chetu cha diplomasia pale na diploma ya kimahusiano ya kimataifa na demokrasia yake. Wacha hizi kozi zingine za michezo, wacha hizi kozi zingine ambazo nimezipitia mpaka nikafika hiyo rank ya ukanali. Kwa hiyo notion iliyopo kwa wanamichezo ndani ya karibu sehemu zote duniani kwamba ni watu ambao hawakwenda shule, lakini sivyo. Jeshini kuna watu wana PhD siku hizi kwenye fani mbalimbali, kilimo, afya.
Ndio nafahamu. Sawa. Wakati wa vita ile ya kupambana na Nduli Idi Amin Dada marehemu, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa Egypt, nilikuwa mwanafunzi, na wakati vita ilipopamba, wale wanafunzi tuliokuwa kule tulienda kwa balozi, na balozi wakati ule alikuwa ni Mzee Mwinyi, rais wa awamu ya pili. Yeye ndiye alikuwa balozi kule.
Alhaji Hassan Mwinyi.
Sasa tulienda tukaomba turudi nyumbani tuje tushiriki vita. Bahati nzuri ilipokuja taarifa nyumbani wakasema wao waendelee tu huku vita imeisha. Kwa hiyo tukaendelea na masomo yetu mpaka tukamaliza. Lakini sio mambo ya kijeshi tu. Hapana, kulikuwa pia na mashindano ya majeshi kimichezo ambayo nilishiriki na nilifanya vizuri tu.
Na wewe ni mzaliwa wa kijiji cha Kengele pale Kondoa.
Kijiji cha Kengale.
Kengale Kondoa pale.
Na.
Katika makuzi yako, hali ya familia nyumbani ilikuwaje?
Ni swali kidogo pana. Hali ya familia ilikuwaje kwa maana ipi?
Hali ya kiuchumi katika familia ilikuwaje?
Hali ya kiuchumi nyumbani kwetu nilikozaliwa mimi, kwanza niseme kwamba baba na mama ni watu waliotokana na familia za wafugaji na wakulima. Kwa hiyo baba ni mmojawapo, alikuwa na ng'ombe nyingi na pia alikuwa analima sana mahindi. Kwa hiyo hali ilikuwa ni nzuri kwa sababu yale ndio maisha ya vijijini. Na
Wewe ni wangapi kuzaliwa?
mimi kwa wanaume ni wa mwisho, lakini kuna wadogo zangu wawili ambao ni wakina mama. Na
Ndugu zako waliokutangulia wengine walikimbilia kwenye fani zipi?
nao ni wakaingilia kwenye ukulima na ufugaji. Yeah.
Na riadha ndo mchezo ambao wewe ulianza ama kuna mchezo mwingine ulicheza ulifanya kwanza?
Nilicheza hiyo hiyo nitoka nikiwa shule ya msingi mpaka na staafu, ni kucheza tu mahali popote nilipopita.
Kundi kubwa la vijana wa pale Kengale walikuwa wanapenda mchezo upi?
Sikukulia, nimezaliwa Kengale, lakini sikukulia pale, nimekulia mkoa wa Mara.
Aha, umekulia Mara.
Mkoa wa Mara.
Kuna riadha ulianzia Mara?
Yes, wakati nikiwa shule ya msingi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikulia kule, nikasoma darasa la kwanza mpaka la saba.
Na O level nikaenda Tanga School, siku hizi wanaita Tanga Technical. Na baada ya kumaliza pale O level nikarudi Msama Alliance form 5 na 6 ambayo ilikuwa 74 na 75. Yes.
Nataka kupata picha moja kwamba inaaminika kwamba wanamichezo wengi hupata msukumo wa kufanya michezo kwa bidii kwa sababu ya hali duni ya kifamilia. Otherwise wale ambao familia zao zinakuwa na hali nzuri husukumwa zaidi kwenye masomo. Huo mtazamo wewe unauzungumziaje?
Sio sahihi, huo mtizamo sio sahihi, kwa sababu tulikaa na tulikuwa tunakaa darasani na watoto ambao hali zao ni nzuri kimaisha, na mtoto mwingine wa mkulima na mfugaji, haikuwa sahihi na haikuwa nzuri sana, lakini tuliperform vizuri zaidi kuliko wale ambao baba zao hali zao zilikuwa nzuri.
Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni uwezo.
Tunajaribu kutazama kwa nini katika zama hizi hakuna orodha kubwa ya wanariadha nyota wa kimataifa kama ilivyokuwa wakati wenu nyinyi. Tunaambiwa mambo mengi sana. Kwanza tunaambiwa kwamba mfumo wa kugrumu au wanariadha wenyewe, lakini namna ya kuwaendeleza. Lakini pia wengine wanasema involvement ya majeshi katika michezo imepungua kidogo na nini. Wewe kwa mtazamo wako ni kwa nini hatuna kundi kubwa la wanariadha nyota kama wakati wenu?
Kwanza nataka niseme ni kwamba wakati ule ile miaka 60 wakati tunasoma shule kulikuwa na somo linaitwa PE na lilikuwa linachukuliwa kama somo lingine lolote la kawaida. Alafu kulikuwa na walimu ambao walikuwa ni competent and qualified, yani walimu wa michezo per se, alafu pia ni mwalimu wa darasani anafundisha hesabu, historia, jiografia, physics, chemistry. Alafu lingine kulikuwa na mafanikio wakati ule kwa sababu kulikuwa na cultural exchange. Ulikuwa unakuta kwamba walimu ambao walikuwa ni wanamichezo walikuwa wanapelekwa nchi mbalimbali kusoma. Kwa mfano wakati ule East Germany, GDR, walikuwa wanapelekwa chuo kinaitwa Leipzig. Kuna wengine walikuwa wanapelekwa China, kulikuwa na wengine wanapelekwa Cuba. Kwa mfano maboxers wengi, makochi wengi wanatoka kule hata mpaka hivi leo kuja.
Jeneroso Kalikasese alikuja hapa.
Karikasese alikuja huko. Kuna wengine walikuwa wanapelekwa Australia, kuna wengine sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wale walimu wakirudi, ile knowledge wanayoimpart kwa sisi wanafunzi ni kitu cha uhakika, kwa sababu yeye mwenyewe alicheza na amekisomea. Kwa leo hawa watu hawapo. Kwa hiyo talent identification inakuwa ngumu. Tulifundishwa, yani misingi yetu ilikuwa ni nzuri ya uchezaji. Unakuta kwamba mwalimu kipindi kile somo la PE hatuendi kwenye viwanja, anafundisha sheria 17 za riadha, anafundisha sheria za kukimbia, sheria zinazotumika kwenye ule uwanja wa kukimbia. Leo ipo Bwana Mahmudu, kulikuwa na viwanja vingi vya wanamichezo, yani kwenye mashule. Leo vipo? Havipo. Wewe na mimi tutoke sasa hivi tuzunguke eneo la Tabata hapa kwenye shule ya msingi, watuonyeshe running track au na football pitch ipo? Kwa hiyo sio rahisi kufanya talent identification, japo vipaji tunavyo vingi, lakini tunakuwa tumekosea. Unakuja kumgroom at the age of 18 au 20. It's very wrong.
Running track zipo kwenye shule zile za kulipa milioni nyingi.
Sasa kule nako kama ulivyosema wanakuambiaje? Our aim sisi ni kufanya nini? Ni kuproduce good graduates kwenye masomo na hatimaye aende nchi za nje, na siku zijazo anakuwa ame aim high. Sasa mtoto wa mtu wa kawaida ataweza? Kwa hiyo michezo kwenye hizo hela zenye milioni nyingi ipo, tena ni ile ambayo naweza nikasema ni michezo ya kipindi kile tu, sio cha ile ya ushindani kuja kuleta medali na mengi mengineyo.
Sasa wana Nkamia,
Ikangaa
Ikangaa, mkumbuka Juma Nkamia, Bwana Ikangaa, kuna wakati aliwahi kuwa naibu waziri wa michezo, Juma Suleiman Nkamia, alitoa Toa maoni kwamba michezo, alisema michezo kuondoka mashuleni ile UMISHUMTA, UMISETA na yenyewe imechangia kudorora kwa michezo hapa nchini ama kupoteza ile trendi ya kuibua vipaji.
Juma Nkamia.
Ili nalo wewe kwa mtazamo wako unalizungumziaje?
Kipindi kile michezo ambako waliondoa UMITASHUMTA na UMISETA walivyoiondoa shuleni, ni setback mojawapo iliyosababisha tufanye hivi. Na kuna kipindi hapo ulitaja majeshi. Hapana, majeshi wao wako tayari kila kitu na wana timu zao, timu teule.
Majeshi hayo yalikuwa yanapatwa na michezo kutoka jeshini straight. Kwa mfano unakuta ile Makongo pale walikuwa na shule yao ilikuwa ina vipaji tofauti tofauti.
Yeah. Na
Umeona, walikuwa vijana kutoka pale, kuna ambao walirudi uraiani na wengine walikwenda jeshini, lakini ilikuwa rahisi kwa majeshi kupatwa na michezo wakiwa wanatokea shuleni. Nowadays hiyo michezo ya shule naona kama inaanza kurudi, lakini kipindi ambacho haipo ndo majeshi yaliumba hata kupata hivyo vipaji.
hapana. Majeshi inaweza kusema iliyumba pale waliposimamisha kuchukua vijana kuingia jeshi la kujenga taifa. Unakumbuka hiyo? Kuna wakati walisimamisha. Sasa wakati ule ambapo kulikuwa hawajasimamisha hiyo, kuna waliokuwa kuja jeshini kwa mujibu wa sheria na wale ambao walikuwa wanakuja kujitolea, wale ambao walionekana vizuri, ilikuwa ni njia mojawapo jeshi kuwaajiri. Kumbuka, hakuna mtu atakayeajiriwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kama mchezaji. Hapana, unaajiriwa kama askari kwanza, ndio baadaye wanakuambia nenda kwenye, wewe ulikuwa unacheza basketball, hii volleyball, hii netball, lakini bado unakuwa na ile basic military training, kwa sababu ilikizuka la mgambo hiyo michezo tena saa hiyo haipo.
Sasa kwa maoni yako unafikiri nini kifanyike kwa ujumla, kwa sababu serikali ya Rais Samia, Dr. Mama Samia Suluhu ni sikivu na ina dhamira ya dhati kuona michezo inapiga hatua kubwa mbele. Nini ushauri wako?
Ushauri wangu ni kwamba kwanza mimi kama ingelikuwa ndio mimi, yani natoa huo ushauri kwa wanaohusika, kwanza kabisa lazima tuwe na competent and qualified wataalamu kwenye michezo yote. Tukishafanikisha hilo, miundombinu lazima tuwe nayo, kwa sababu wale wao tunaowapeleka labda ikitokea wameenda kusoma nchi za nje na nini, wakirudi, kama hamna miundombinu itakuwa ni tatizo, utawafundishia wapi? Alafu talent identification, alafu lazima kuwe na yani ile miundombinu ya uhakika. Kwa mfano soft infrastructure. Soft infrastructure namaanisha policy. Policy lazima iwe very strong ya michezo. Kwa mfano policy tulio nayo ni nzuri na imetaja wizara zote. Niambie ni wizara gani inafanya michezo? Hamna. Haya, hadi infrastructure ndio hiyo inayokuambia viwanja viko wapi. Tusipotilia maanani hayo, siku hadi siku tutakuwa tunakuja tunafungwa uwanja wetu wa Mkapa. Kama ni kukimbia tutashindiwa pale, ambaye itakuwa ni aibu.
Na ni aibu tayari.
Kwa hiyo
Timu yako Yanga ilifungwa na USM Alger pale.
mimi sisemi kwamba ni Yanga au Simba au nini. Mimi zote timu tena hata ile ya jana imeshinda, ulikuwa unaionyeshea sasa hivi ile Mashujaa. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba kumbe kuna timu moja hasa ya JWTZ imeingia mle ndani. Kwa sababu zamani wakati nilikuwa mkurugenzi wa elimu na michezo ndani ya jeshi letu, kulikuwa na timu karibu 4, 5, 6 za mpira.
Ndio. Nakumbuka.
Kulikuwa na 977 KJ, kulikuwa na 44 KJ ya Mbeya, ya Kanali Matiku.
Ya Mbozi ile.
Alafu kulikuwa na 82 Rangers. Unazikumbuka hiyo?
Nazikumbuka tule ya Shinyanga.
Kulikuwa na Transit Camp.
Transit Camp.
Leo ziko wapi?
Kumbe mafanikio yale wewe ndio ulikuwa ni
Ndio nilikuwa mkurugenzi wa elimu na michezo. Baadaye nikaja nikashauriwa hizo timu ni nyingi mno.
nani alikushauri hivyo?
Nani sera inayohusu na michezo. Hizo timu ni nyingi, yani zinatumia zicombine ziwe moja.
Uzicombine iwe moja.
Kwa hiyo inasema
Nakumbuka ilikuwa ni sera ya timu zote za majeshi, kama kuna agizo lilitoka somewhere kwamba ziunganishwe, kila jeshi iwe na timu moja.
yes, moja. Ndio ile tukaja tukapata Ruvu JKT. Ruvu JKT. Bado pia ilipoendelea wakasema timu za majeshi Ruvu JKT, Ruvu Shooting na nini. Ruvu Shooting wakabadilisha jina ndio ambayo Masau Bwire mara nyingi unaya hapa, na ile ingine imekuwa JKT Tanzania. Sasa na hii imekuja
Na Trans Camp ipo.
sasa hii haiko kwenye
Afu na nyingine ya Arusha sijui Mbuni sijui.
zile zilishakufa zote. Sasa hizi jinsi zina
Unajua hata hii Mashujaa kwa mujibu wa taarifa hii ni timu ya wanajeshi na si ya jeshi. Labda sasa jeshi ndo liichukue sasa hivi. Ni timu ambayo ilianzishwa na watu ambao baada ya kazi za jeshi wakawa wanacheza mpira ndo wakaingia nao timu kwenye ligi.
hapana, kijeshi wanasema michezo ni extra regimental duties. Na hii timu ya Mashujaa unakumbuka ilifunga Simba, ilikuwa inaitwa 94 KJ Azam Sports Federation Cup. Goli moja, unalikumbuka?
Unakumbusha machungu ya watu.
Asio nakumbusha, nasema tu kitu ambacho ni kizuri.
Ndio.
Kufungwa si ulifungwa, kwani kuna ubaya gani? Hata Yanga si imefungwa nafungwa.
Haya bwana.
Yanga nao walifungwa na Ihefu. Unbeaten 49 ya 50 wakafungwa na nani?
Ihefu.
Na Ihefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama ni kipo tunakisema, sio kwa ajili ya namna yote ile, lakini hizo timu ni kwamba ninavyoelewa as days go, then watasema timu za jeshi zimekuwa nyingi, hiyo itaundwa timu moja. Polisi nazo walikuwa nazo nyingi, zikaja zikaundwa timu moja.
Sawa, muda unatukimbia, lakini nataka kuna mitaa hapa Tanzania inajulikana kwa jina lako.
Sinza kule Kivulini mpaka Soka City, mtaa mrefu zaidi kuliko mitaa yote. Na juzi jana nilikuwa naona wanapima, wanataka waweke lami. Mitaa hiyo hiyo inayohusiana, pengine shauri ya sports ndio maana walinipa, na Tokyo na New York waliwahi kunipa hiyo mitaa kwa jina kwa sababu nilikimbia, lakini siku zilivyoenda mimi bila kujua, kumbe wamebadilisha, wakasema ile mitaa ambayo wachezaji mashuhuri wamekimbia na wakashinda isipewe jina la mtu mmoja, badala yake wakaweka ubao mkubwa kama huu, yani kila mwaka aliyeshinda wanaandika toka ilivyoanza wakati huo. Kwa hiyo siku hizi wanaita marathon course route.
Kwa hiyo unaniambia kwamba Marekani kuna mtaa uliitwa kwa jina la Ikangaa.
Ile ambayo nilishinda New York ulioisoma sasa hivi.
Ah, okay. New York Marathon ndo kapewa benzi.
Kwamba hiyo 89 ambayo nilishinda nikapewa Mercedes Benz iko Dodoma. Kusudi nikienda Dodoma niitumie, huwa nimeiweka kule na nyumba yangu kule. Na mwaka 88 Tokyo Marathon niliweka course record ya Tokyo Marathon. Kwa hiyo nao wakaweka, lakini yote hiyo wameondoa kwa sababu ya sababu hizo nilizokuambia.
Sawa. Kuna kitu nimekiona, inaonekana nyinyi wastaafu mna mawazo mazuri sana ya uendelezaji wa michezo. Hivi mnapokuwa mmestaafu kama hivi, nafasi zenu za kiushauri ndani ya majeshi kwa sasa zikoje?
Aha. Kwenye nafasi zetu kwa kweli ni nzuri, na mara nyingi wanauliza tushauri hizi timu ziweje au tufenyeje ili kuwe na wanamichezo mashuhuri kama sisi, kama nilivyoeleza hapa kwamba kwenye timu zetu za majeshi lazima kuwe na walimu na makochi wa uhakika. Kumbuka kwa mfano huyo Mashujaa Mingange ni meja yule, yule ni meja na amepitia haya mafunzo coaching course na nini. Kwa hiyo tunashauri kwamba watafute makochi ambao wana taaluma hasa ya uhakika.
Sawa sawa. Ikangaa, hebu tumalizie namna hii. Katika mbio zote ulizowahi kushiriki, mbio za kimataifa na mbio za barabarani, ni mbio ipi haitafutika kwenye memori zako hata iweje?
Kwa hiyo hata iweje mbio ambayo haitafutika kwenye memory yangu ni Second Athletics African Championship mwaka 82, nchi niliyosoma. Nilirudi, yes, Misri.
Misri.
Nilienda pale kwa ilikuwa mashindano ya pili ya nchi za Kiafrika, nikashiriki mchezo wa marathon na nikashinda.
Alafu ilikuwa ni mwezi wa 8. Baada ya wiki 6 nikaenda mashindano ya Jumuiya ya Madola Brisbane, Australia.
Commonwealth, Brisbane, Australia.
Nikarudi na medali ya fedha. Kwa hiyo hiyo ni marathon hiyo Brisbane ni marathon ambayo sintaisahau kwa sababu ndio iliyonitambulisha duniani na nilikuwa Mwafrika wa kwanza katika historia katika ukimbiaji wa marathon kukimbia chini ya saa 2 na dakika 10. Nilikimbia saa 2 na dakika 9 na sekunde 30.
Sekunde 30.
Sasa. Yes.
Na kule Cairo ulitumia saa 2 sekunde saa dakika 21 sekunde 5.
Sasa. Sasa
Kuna improvement kubwa sana hapa.
kulikuwa na improvement kubwa sana hapo, na kwa sababu nilikuwa nimedhamiria kwamba nataka yani kabla sijafika at the age of 25 niwe nimeweka rekodi ambaye ni nzuri, ambaye nilimanage.
Lakini ajabu muda mrefu ndo ulileta gold medal.
Yani muda ambao sio wa kasi sana ndio ulileta, lakini ule ambao ni wa kasi nikaja na silver medal.
Gold medal.
Lakini hizi zingine Tokyo Marathon pamoja na performance kuwa hali ya juu sana, mimi nilikuwa naziita zile ni za mwendelezo kuonyesha watu ni Brisbane kuna mchezaji mmoja anaitwa Robert Di Castella.
Nani aliyekushinda hapa Brisbane?
Hao niliwakuta. Walikuwa tayari wana experience kubwa tu.
Na kwenye Olympic hapa ya mwaka 1984 Los Angeles ulimaliza nafasi ya 6 ukitumia saa 2 dakika 11 sekunde 10.
Ilikuwa wa sita. Dakika 11.
Si mbaya, ingawa ulishindwa kuifikia rekodi hii katika Olympic ya 88 Korea ulitumia dakika 13 na sekunde 6.
Sasa. Unajua wakati wa mashindano kama nilivyosema lazima ujitayarishe. Ukijitayarisha vizuri alafu ukakosea, hiyo nani huwezi kuipata tena. Ni swala ambalo huwa najiuliza mpaka hivi leo, kwa nini sikupata zile medali mbili? Yaani ya Los Angeles Marekani na Seoul Olympics mwaka 88.
Trend ya kushuka iliendelea pia kwenye Olympic ya 92 pale Barcelona ulitumia dakika 19 sekunde 34.
Yeah.
Ni umri labda ama
Sio umri. Mimi nafikiri ni ile hali kwamba kujiuliza maswali mengi, alafu kwa nini inatokea hivi? Kumbe wakati ule unajiuliza unashindwa kuconcentrate kwamba nifanye kama nilivyokuwa nafanya mwanzo. Naye ni sababu, na hata umri pia ni sababu mojawapo. Unajua unaposhindana na washindani ambao ni wa kaliba yako, wewe umejitayarisha na wao wamejitayarisha. Alafu kuna saa nyingine mtu yuko tayari ashinde marathon kwa saa 2 na dakika 30, alimradi arudi na medali yoyote nyumbani.
Sawa, tumalizie na hili moja. Kipindi hiki ambacho wewe ni mstaafu, labda kuna namna ambayo umefanya investment yoyote kwenye michezo kuweka alama yako?
Yes. Investment kwenye michezo moja ni mashindano yale yanaitwa Ladies First. Mimi ndio nimeanzisha. Alafu kuna vijana huwa na wakochi pale chuo kikuu na viatu nini, matracksuit wanapata kutoka kwangu.
Nashukuru sana.
Naam.
Ni legend huyo wa riadha ambaye amefanya vizuri mno kihistoria katika mchezo huu, Juma Ramadhani Ikangaa. Mimi ni Mahmoud Ramadhani Zuberi katika awamu nyingine ya mahojiano katika Sports AM na kwenda kwenye mapumziko. Nikirejea nitakuja na ile miamba mitatu. Sasa tutapita kwenye mambo mengi yaliyoibuka katika juma hili kwenye anga za kimichezo. Bakia hapo usiondoke, bado tupo na wewe mpaka saa 5:30.